Na sisi wana Yanga tunafurahi kwa sababu demu wetu kaja geto.
Demu kaja geto.
Demu kaja geto. Kama umekaa geto tu wewe umelala, unaamka unashangaa demu anagonga mlango anakuja geto, unakataa kumfungulia. Unamfungulia mlango. Kwa hiyo sisi tunafurahi demu wetu kuja geto.
Pengine itakuwa ni ngumu kiasi gani kuweza kumfunga Simba tarehe 29 na tarehe 3?
Mimi ukiniambia mechi ya Simba na Yanga inakuwa ngumu, mimi siamini hiyo. Au mimi ukiniambia mechi ya Simba dabi, Simba yukutana na Yanga, mimi siamini hilo.
Wewe unaamini lipi?
Mimi Tanzania naamini dabi ya Tanzania ishapita juzi.
Juzi.
Yeah.
Ile zidi ya Azam.
Ukitaka kuona mpira mzuri, ukitaka kuona mpira wa mashindano, kaangalie Yanga na Azam.
Wana Yanga mmekuwa mkijiamini sana.
Tunajiamini kwa sababu Simba tushamfunga mara 7.5.
Mara 7.5.
Simba sisi tumemfunga mara 7.5. Kwa hiyo sisi kwanza Yanga hakuna mechi nyepesi kama akikutanaga na Simba.
Hapa juzi mmeita Guantanamo Bay mkakosa kumfunga hapa.
Shehe wangu, na ndio maana sisi tulitaka tuende kukutana nao pale pale Zanzibar. Si walipata suluhu Zanzibar? Kwa hiyo tunataka kwenda kuwauliza pale pale Zanzibar, mlipataje kwenye uwanja huu suluhu? Kwa hiyo wataenda kutuambia Jumatano walipataje suluhu. Wakitaka watatoa, hawataki watatoa.
Maana wana Simba wakiwa wapo kwenye malalamiko, wakiwa wanasema kwamba bana Young Africans kwenye picha hawatuwezi, ila kwenye jambo la kunyunyiza bwana ndo wanapotuweza. Hii imekaaje na soka?
Ukisema swala la kunyunyiza, kwani dabi iliyopita Simba na Yanga nani kapigwa faini? Unashindwa kunijibu kwa sababu timu yako. Naiongelea timu yako unashindwa kunijibu. Ushaelewa? Swala la kunyunyiza wao ndio wanaongoza. Mechi iliyopita Simba na Yanga nani kapita geti sio sahihi? Si wao? Sisi tunakubali siku zote pichi ndio inaongea. Sisi tunakubali quality ya timu yetu. Sisi tunaenda kumuuliza swali. Alipata suluhu Pacome Zouzoua Pedo, Messi wa Afrika hakuwepo. Hii mechi Pedo Pacome Zouzoua, hii mechi atakuwepo. Kamwambieni Shomari Kapombe kabla mechi haijaanza Messi Panado.
Bwana, jana tumeona benchi la ufundi ya Dar es Salaam Young Africans likiwa pale jukwani likitikisa vichwa baada ya kufungwa goli la pili. Hii imekaaje na soka? Mbona kama haijakaa sawa?
Umeshangaa Yanga kutikisa kichwa, maana wana Yanga walichukia. Kwa maana benchi la ufundi lilichukia. Kwa nini wewe kwenda kushangaa mechi ya Yanga na Azam goli la pili kocha wa Simba alishangilia? Mbona kuuliza hivi?
Simba alishangilia tena.
Au kama hajamuuliza mpaka anatabasamu anafurahi kafurahishwa na goli. Kwa hiyo benchi la ufundi la Yanga haliwezi kumshangilia mpinzani. Ndio kanuni ya mpira. Ukimwona mwalimu wako anashangilia timu pinzani, kwa hiyo kaiona timu pinzani ni bora kuliko timu yako wewe. Kwa maana kocha wa Simba kaiona Yanga bora kuliko Simba. Sasa mwambie kama alikuwa anacheka au anajichekesha, ataenda kucheka vizuri uwanjani wa Amani.
Wakati mechi inaanza ya Simba tunaona kikosi ambacho kilianza performance yake ilikuwa ndogo, ila uhitaji wa kocha akaingiza wachezaji ambao wamekuja kuleta impact. Huoni kwamba uhitaji mkubwa wa Simba kuelekea finali ya Muungano Cup?
Kwa hiyo maana mahitaji kubwa, yani Simba alipata tabu halafu
Yaani pengine ana
kabla ya mechi
kipindi cha kwanza.
Kipindi cha kwanza ndo alicheza chini ya kiwango.
Kutokana na
Kipindi cha pili kaja kucheza juu ya kiwango.
Anamtaka sana Na Mlandege.
Kacheza na nani? Na Mlandege. Ndio kwa hiyo Simba kaenda kuonesha uwezo kucheza na Mlandege.
Alionyesha uwezo wakati anacheza na wewe
Wali nchi bwana. Nchi bwana, kuna shida sana upande wa mpira. Mlandege ndio Simba mnaenda kujisifia au ndio Simba anakuja kuleta bato baada ya kumfunga Mlandege goli 3? Yaani Yanga mnaifananisha na Mlandege? Yaani nyinyi mnaota huku mnatembea.
Pengine tuseme Selemani Mwalimu anatoa shamba darasa kwa mabeki wa Yanga kuelekea hiyo tarehe 29.
Selemani Mwalimu ndio Fuadi Garasa ndani ya ligi hajawahi kutokea kwa wachezaji wazawa. Kwa wachezaji wazawa, mtu aliocheza namba 9 waliopita wote mpaka waliokuwepo, hakuna mchezaji Garasa kama Selemani Mwalimu.
Akija kusikia unasema
Kwa wachezaji wazawa waliopita kwenye vilabu vya Simba na Yanga wanaocheza namba 9, hakuna mchezaji Garasa kama Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu ligi tokea ianze kakosa mechi 3. Kweli si kweli?
Alizofungiwa. Mechi zote kacheza na goli ngapi? Unasema kuna forward?
Kwa hakuna forward pale Simba.
Hakuna, hauwezi ukaenda na forward eti nafasi 100 anapata moja au nyinyi mnashangilia. Akiwa Simba anakuwa bora kwa sababu Simba hawana bora kama Selemani Mwalimu. Ila ndani ya Yanga Selemani Mwalimu hata ambao hakai. Nakwambia tena Selemani Mwalimu ndani ya Yanga hata ambao hakai anakaa jukwani. Siangalia namba za mafuadi wa Yanga, maana mimi siongei bila namba. Prince Dube na Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu kacheza mechi nyingi kuliko Prince Dube, kweli si kweli? Ana goli ngapi Dube?
8.
8. Mwalimu ana ngapi? Forward bora nani?
Forward bora unajua wewe na Solo.
Tunakuja kwa Depu, maana na mbadala wa Dube. Ndio maana kwambia yule anakaa jukwaa kwenye mbao Yanga akai. Depu kaja dirisha dogo. Kacheza mechi 4. Ana goli 6. Mechi zingine zote hizi kakosa. Mwalimu kaanza mwanzo wa ligi mpaka leo ana goli 6. Ndio maana akakwambia Simba anakuwa bora, Yanga anakaa juu ya jukwaa. Hapo kwa nini nyinyi wanahabari na waandishi na wachambuzi mnapenda kuwafananisha wachezaji wa Simba na Yanga?
Ndio timu ambazo zina level sawa.
Hakuna level sawa. Kwanza shika adabu yako.
Simba na Yanga ni
level sawa kwenye nini?
Watani wa jadi 36 35.
Level sawa maana yake level ya quality ya wachezaji. Kwa hiyo unaona wachezaji wa Simba na Yanga quality sawa?
Huo ni nafasi ya 11 12 viwango vya CAF. Kwa hiyo ni timu ambazo
Kwa hiyo quality unaangalia viwango, quality pitch inachezaje?
Sasa viwango vinaletwa kutokana na pitch.
Nimekuambia twende kwenye quality ya wachezaji. Unaniambia sijui huyu 12 huyu wa 11. Ndio quality ya wachezaji? Hivyo mchezaji gani forward pale mbele wa Yanga unaenda kufananisha na Simba?